Vijana nimewaita hapa wanangu kwa swala hili moja, naulizia hivi, huyu Mima na kama takriban kama siku 3-4 mimi simuoni hapa nyumbani. Kila nikimuuliza mama yenu, yeye anasema naye pia alienda sijui kwa shoga yake sijui wapi. Sasa hebu kati ya nyinyi hapa anayejua Mima alipo nani?
Mimi mwenyewe sifahamu mpaka sasa hivi Mima yuko wapi, na mpaka sasa hivi najiuliza yuko wapi Mima.
Ni kweli mume wangu, mimi hatumuoni na sijajua kwa shoga yake au yuko wapi.
Vipi, mbona umekaa kimya? Au kuna kitu ambacho unachokifahamu?
Ni kweli mimi nafahamu. Ile ilikuwa hivi.
Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Ah, salama, afadhali pia nimekuona hapa.
Ehe.
Ah, ba mdogo, si unajua tena harakati zetu hizi.
Ndio.
Ndo kama vile nilivyokuambia, usiku wa deni.
Haukawii ndio leo.
Sasa ba mdogo, mimi nataka kile ulichoniahidi.
Mimi nikajua bado bado upo.
Ah, mimi nipo nasubiri nini hapa kijijini?
Ila tumekuzoea sasa.
Msijali ba mdogo, si unajua huko pia ninapoenda ninakujitafutia.
Sawa. Unaonaje ungenisubiri mimi nikirudi? Maana naenda kwenye mihangaiko yangu kwanza.
Ah, ba mdogo bwana utachelewa. Alafu si unajua tena watu tunataka tuwa maandalizi ya kwenda mjini.
Sawa, nakupatia, ila unisubiri mpaka nirudi. Sawa?
Sawa.
Usiondoke mpaka nirudi.
Ah, sawa, usijali.
Sawa.
Haya.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Ah? Yaani muda wote umekaa na kitu kama hicho.
Sasa kumbe ndivyo ilivyokuwa, tunaweka vikao vya nini? Kumbe wewe unafahamu.
Sasa kumbe unajua kila kitu.
Baada ya Mima ambayo kunifuata mimi, nilimuuliza ushawaambia watu wote? Akanambia ndio, nishawaambia wote, na nauli nikatoa nikampa.
Sasa anasema hivi, ninachotaka mimi hapa akatafutwe Mima aje hapa. Ndicho ninachozungumza mimi sasa hivi, kuanzia sasa hivi hapa.
Mimi naona hilo swala la kumtafuta Mima, angeenda wewe kumtafuta Mima.
Sasa mimi sijui, nataka wote nyinyi kati ya watu wawili nyinyi. Nataka ni Chalamanda, ni wewe Kibong'oto, atafutwe Mima afike hapa.
Jamani, ila kumtafuta mtu bila simu inakuwa ni kazi ngumu sana.
Sasa kama kuna mawasiliano hakuna mawasiliano, mimi shida kubwa namtaka mwanangu aje hapa. Namtaka Mima aje hapa.
Umeona? Yote hayo umesababisha wewe.
Mimi nasema hivi, masuala ya mabishano mimi sitaki. Shida kubwa Mima apatikane. Masuala sijui ya mabishano, sijui mbishano na nini na nini, shida kubwa ni hiyo tu. Mima apatikane. Sawa? Mimi nimemaliza.
Nadhani nimemsikia baba yenu alivyosema.
Ila ndugu yangu, sikufahamu kwamba na wewe hujui.
Yaani umekaa na jambo zito kama hilo siku zote hizo.
Ila sio masuala ya kulaumiana sasa hivi. Inabidi tujue kwamba tunafanyaje kwa sababu ndio yashatokea hayo.
Wewe umezingua. Ungeniambia hata mimi basi.
Basi sawa. Tujadili juu ya hili hapa kwamba tunalifanyaje.
Ah.
Marhaba mdogo wangu, karibu karibu. Kuna kuku, kuna chipsi, kuna mayai. Nikusaidie nini mdogo wangu?
Asante kakaangu.
Karibu.
Samahani, nilikuwa nina shida na mazungumzo na wewe.
Una mazungumzo na mimi? Basi hebu zunguka huko afu
Nizungumze.
nenda huko nyuma alafu tutaongea.
Samahani kakaangu kwa kukuvunjia kazi zako.
Bila samahani mdogo wangu.
Kwa majina naitwa Mima, natokea kijijini. Nimekuja mjini kujitafutia maisha yangu binafsi. Kupita pita kwangu kote sijapata kazi, lakini nimeona unajishughulisha pale. Kwa hiyo kakangu, nakuomba nipatie kazi.
Kuhusu kazi, mimi nachoma choma kuku, chipsi, sielewi kama nitakupa kazi gani.
Kaka, nakuomba unisaidie kazi yoyote mimi nafanya.
Utaweza kumenya viazi?
Ndiyo, nitaweza.
Mbona mnyonge hivyo lakini umekula?
Hata sijakula kakaangu.
Hebu nisaidie huo mzigo wako. Pole.
Asante.
Mbona ukapata hata riziki.
Ah, ndugu yangu.
Oh, naambia bwana Kibong'oto.
Safi bwana, vipi?
Shwari vipi?
Safi bwana, nimechelewa kidogo, nilikuwa kuna mambo nilikuwa naweka sawa kwanza.
Yaani hapa mimi mwenyewe nilikuwa niko hai hai.
Kwa hiyo ndio muda kumbe ushafika.
Kama unavyojua.
Sawa basi nigeie bei hapa ili sikucheleweshe.
Sawa, ngoja nikuachie ni kuna nani bei.
Ndio.
Hapa nyanya ni 100 100.
100 100.
Na hapa nazi ni 700 700, na hapa kwenye vitunguu 100, hapa shilingi 100.
Ndio.
Mabamia hapa ni 200 200 fungu.
Hapo 200. Sawa. Kwa hiyo hizi hapa 700, hizi
Hizi 700. Hizi hapa 700. Hizi hapa shilingi 800.
Ndio.
Hizi hapa shilingi 600.
Oh.
Nadhani umenielewa.
Nishakuelewa.
Usije ukachanganya.
Nishakuelewa. Ah, siwezi kuchanganya.
Kwa hiyo mimi nakuachia biashara yangu hii kwamba uiangalie. Sija akawa naondoka alafu ukaja Mwajuma, si ukaja nani wampa tu wewe.
Ah, mimi nina akili zangu bwana. Mimi nitahongaje hivyo vitu?
Oh. Sasa bwana, mimi wacha nikuachie hii biashara, mimi nielekee zangu mjini.
Sawa. Ila ndugu yangu, kumtafuta mtu bila simu ni kazi kubwa sana.
Ni kazi lakini inabidi iwe hivyo, yule ni ndugu.
Ni kweli. Kwa sababu wazee wamepanga hivyo, wameamua, basi haina budi, inaweza kwenda.
Kwa hiyo bwana Kibong'oto, mimi nadhani muda umenitupa mkono, ngoja mimi nielekee.
Ndio. Basi sawa, mimi sikuchoshe.
Wewe baki bwana biashara, wateja watazoea hivyo hivyo nini.
Basi ngoja niangalie. Bwana mzoe mtu mfupi.
Asija mtu akakopa hapo.
Ah, wakopi na mimi nawakopa.
Basi haina shida.
Kwa 100, 200, 700 huku. Sawa. Nitakariri tu kwa sababu mwenyewe sijawahi hata kuifanya, ila nitajitahidi.
Habari yako binti?
Salama mama. Shikamoo.
Marahaba binti, ujambo?
Jambo, karibu kae mama.
Hapana, mimi sikai.
Kwa nini?
Hapana. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Mima.
Oh, jina zuri sana.
Asante mama yangu.
Mima. Simama kidogo binti yangu. Mashallah, mtoto mzuri sana.
Asante mama.
Sasa Mima, mi nina shida na wewe mwanangu.
Shida gani hiyo mama?
Usijali. Kwa sababu wewe una kazi yako hapo. Mi naomba nikuachie namba yangu.
Namba?
Nikuachie namba yangu ya simu, utanipigia tutaongea. Sawa?
Sawa mama.
Hii namba yangu ya simu. Na hii hapa hii utaweka vocha.
Asante sana. Hii yangu mama.
Hii utaweka vocha kwa ajili ya kunipigia mimi.
Asante sana mama yangu.
Hamna shida Mima, usijali.
Mungu akubariki akuongezee.
Amina mwanangu.
Haya.
Haya Mima, ubaki salama.
Haya, kwa heri.
Haya.
Haya.
Haya.